Ametupotea, yani wafanyakazi yetu iwe ngumu.
Usijali, huyu dogo anakaa mitaa kati. Tutampata huko ili ajue sisi hatucheki.
Au sio? Lakini inafaa tumueleze Nilan kila kitu.
Sawa, alafu mzigo aliochukua udogo unajua na nini ndani?
Hapana, kwani vipi wajua chochote?
Sijui, kwa zile siku sikufungua.
Haina shida, tufikishe taarifa mwanzo.
Hivi unajua ni uzembe gani umeufanya? Unamwachaje mtu apotee kirahisi hivi?
Alitupotea kighafla, seti kwamba tulidhamiria.
Lakini mkuu, hatujachelewa maana mimi najua kitaa chake.
Taka kila mmoja amtafute kivyake ndio rahisi kumpata. Unajua nyinyi mnafaa muwe mmekufa.
Mkuu, mkuu wa kijiji bado sijakuelewa.
Ni kwa huruma yangu tu nimewapa chance ya pili muulete mzigo, lakini mkifeli ndio mtajua mwanadamu hakupewa ubongo kwa ajili ya urembo tu.
Ondoa hofu, atakipita mbele yetu basi hatutamwacha salama. Najua unavyohisi mkuu.
Ibrato, kakako ananifuatilia sana, sijui nataka nini kutoka kwangu.
Na je, hakuna chochote ulichomfanyia? Ninavyojua mimi, Carlos hawezi pata mtu bure.
Sijamfanyia chochote, nadhani ananifananisha na mtu fulani.
Najua dhahiri wanadanganya. Sasa ukiendelea hivyo, mimi siwezi kusaidia kamwe.
Tahisi hivyo, lakini huo ndio ukweli tupu. Ibrato, kama Carlos yuko tayari tule sahani moja, basi aseme.
Ukimaanisha uko tayari kivyovyote vile na Carlos?
Ukimwona mwambie sitakimbia tena, ndo ajue. Hata mimi niko tayari kwa lolote.
Sawa, uamuzi ni wako Sudi.
Wewe dogo vipi wewe? Mbona pita kitaa changu hivyo uelewi kodi au?
Kodi za nini? Wajua nichanganye.
Oya wewe, umeingia cha kike alafu aleta ushuzi. Ngoja sasa nikuonyeshe.
Vipi dogo, mbona nileta hizo? Anaonaje kwani?
Oya wewe, kwanza achia mkate au nikuvutie kitu nikupeleke na rada.
Ni mbaya mwana.
Tulia. Tulia.
Sawa.
Oya wewe, sheria ni ile ile, ukiniona ni maokoto wajichukua zako, lakini ukijifanya Khadija Kopa na kuvua shanga na kushenyenta.
Nimekuelewa brother, mbona mtu poa hauna baya tu.
Leo umenipata niko fuli, wakati mwingine ndio nakukanyaga kubwa kubwa.
Sawa, nimekuelewa, wewe ndo jembe. Kamanda haipingwi hiyo.
Chukue mshamba, waniangalia angalia, si uzi sura mimi.
Sudi, si wajua mbaya ndo zetu, alafu mwanangu cheki, nimekutafuta kinoma na mchongo.
Nitafuti bure sela, na pia ni mchongo gani?
Au sio? Ngoja niweke mambo sawa blood, alafu cheki nitakuita.
Ah, mimi nilijua ni saa hii tu mwanangu.
Ah, ondoa shaka na umemwona Brother Lamek. Kateli wewe ndio uko naye mchezoni.
Sasa hivi amekata nondi hapo kwa Msomalia.
Alafu watu wananiuliza kwani Lamek ni mdogo wake na Sudi?
Menyangulia sana ndugu wako. Ah, basi fiti nategea kodi zako mimi.
Dogo, twakuuliza kaka Sudi yuko wapi? Wewe wasema Sudi sio kaka yako.
Leo ndio mwisho wako. Sisi Nua hatucheki na watoto.
Wewe Carlos, wewe tumalizia hapo au nini?
Usinifanyie hivi tafadhali.
Ile ungetueleza ukweli tungekuacha.
Ndio, lakini wewe dogo unajifanya Bon Town.
Sudi rafiki yangu.
Unajua mimi ni sipendi dharau, alafu mtoto mdogo mwenye dharau. Unajua mimi najisikiaje? Frank, sasa kunichukulia vibaya, eti useme mtoto ni rafiki mnafiki. Hapana, na kuna kitu nataka nikueleze kozi ukijua mwenyewe naona sio poa mimi.
Kitu gani hicho Carlos? Alafu kwa nini niona nikijua mwenyewe? Itakuwa shida. Alafu kwani hicho kitu ni cha hatari?
Sisi kwetu tulizaliwa wawili, mimi na kakangu aitwaye Carlos.
Ni muda mrefu toka nikujue. Alafu kwani huyo Carlos yuko wapi?
Carlos yuko kule mtaa ya Wahuni kule karibu na Moroto. Yuko huko kozi alipenda sana maisha ya fujo.
Pole sana. Alafu kwa hiyo sasa hiyo kakako wafanya huni. Alafu huko aliko ni kwenu au ni kwa Masela?
Ni home, lakini mimi sina raha kabisa.
Najua una hofu kwa sababu ndugu yako yaweza au afanye kitu kibaya ashikwe na polisi.
Hivi ni kitu gani mimi naweza fanya ambacho naweza kubadilisha maisha yake?
Vizuri, unatakiwa ufeki maisha uishi kama yeye. Alafu kitu chengine cha msingi unafaa ufuatilie maisha yake ili uyaharibu. Kufanya hivyo utampelekea Carlos kujiuliza maswali mengi sana.
Basi sawa, nitazingatia hilo inshallah.
Kama nilivyowaambia, ngoma iko moto na pia sitaki misaha. Nataka muwafuatilie ili mjue kibagi kiko wapi.
Hilo tu au kuna lingine baharia?
Kama liko basi mtajua. Kikubwa maokoto, tufanye kazi jamaa.
Lisilobudi hubidi. Ikitokea tunamwaga damu. Si ni sawa, inaonekana hicho kibagi ni cha thamani na kinaonekana kina umuhimu kwako.
Uko sahihi Imran, kukitokea mkwaruzo wowote basi utanambia.
Na alikupa sababu ya maana kwa nini kilipotea hicho kibagi.
Alafu watu wazembe na shangaa fanya nao kazi. Nilan, mbona umeanza kusuasua?
Ni watu wenye maarifa, lakini sasa nadhani wameanza kuingiwa na tamaa.
Acha tufanye kazi, story baadaye.
Hatulazi damu, maana mbaya ndo yetu.
Leo niko rada zangu, nimeona maiti ya mdogo ikiwa imelala mahali.
Maiti? Alafu ukiangalia hiyo maiti au mazingira ni hapo kwao au itakuwa imetupwa?
Hapo sio kwao, hapo maiti naijua ni ndugu yake Nilan.
Wamaanisha Lamek sio?
Ndio, na anavyoonekana imefanya kuuliwa ule ba mdogo.
Je, ila anajua hizo habari kweli?
Sidhani na nilikuwa kuchukua, maana lawama za kwa kwangu, siwajua dunia tena.
Basi ni sawa, acha nione itakuwaje, maana hiyo hali sio ya kawaida. Alafu isitoshe Lameck bado ni mtoto sana.
Na vipi kile kibagi?
Modi, mimi sijui kuficha mtu, nilikuwa nakutafuta wewe Modi.
Au nijui sikujui, mbona nitafute? Nimekula cha kwako.
Modi, leta kibagi ulichochukua, la sivyo utajua kwa nini 6 inafanana na 9.
Pori usilolijua hauliendi ovyo. Mimi ndo Modi zela mishono kijana, ukija vibaya utashonwa bila kupenda. Alafu chengine, mimi ni kama peni, ukifanya makosa haiwezi futika kamwe. Weka hilo akilini.
Leo umekutana na namba isiyogawanyika na masaa yako yanarudi nyuma.
Sirudishi kibagi cause mimi nakitafuta. Alafu aliyekutuma mwambie afikirie vizuri.
Sawa tamba, lakini usisahau kununua jeneza.
Wewe ndio unafanya tukose pesa, sio?
Usijali, kibagi chenu nitawapa.
Kakako mdogo tumemuua na wewe tunakuua. Unataka kuleta kibagi chetu?
Nyinyi ndio mmemuua Lameck? Sio kakangu.
Oya wewe, wengi anga zangu alafu watamba hivi. Alafu wewe sio Ibrato bali ni Carlos.
Ina maana wewe unamfahamu Ibrato, sio?
Nusu umeingia anga zangu tena, umebugi utalipia ujue.
Nini? Hamna kitu, kama ni mbaya acha iwe mbaya.
Oya, mwanangu nishaka kipengwa Brank Kaulu hapa.
Oya, wataka noma sio? Lawama ndo zetu, cheki, acha nikuvutie kitu. Noma ndo zetu, au sio? Oya wewe, miaka mingi hatujachinja watu kama kuku, alafu wewe aleta kinoko. Oya, tutakunywa supu ujue mshamba.
Kaba shundo mtoto mzuri yeye.
Tarudia tena, sikujua anachezea na mafia.
Akamanta ampeleke na rada, ameingia bichi la kibaba, mtoto mzuri yeye.
Oya we Zuchu we, Simba fundishi kuwinda na ukibugi ujue basi unabugi na nani. Pia akili za ovyo huwa hazitaki utani kabisa. Oya we, oya we.
Ni Lameck huyu.
Kafanywa nini? Mbona umembeba?
Tulia nimweke chini alafu nikueleze mwanangu.
Amir, sitaki masiara, jieleze.
Nilan, unavyomuona Lamek hivi amekufa.
Ati amekufa kivipi yani?
Unavyoonekana huyu ameuliwa.
Oya we, ni wakina nani wamefanya hivi? Mbona anatafuta lawama au na Nilan?
Oya we, ni kijana mmoja aitwaye Carlos.
Ati usema nini Sudi?